Tunapaswa kufanya nini? Jina la Bwana libarikiwe. Ninakualika mimi mchungaji wako wa YouTube na Facebook, Wilson Buda. Karibu sana tushirikiane katika mambo haya. Tunakuwepo kila siku saa 10:30 hadi saa 12 katika maombi mpaka tarehe 16 mwezi wa pili. Kwa hiyo tunakuwepo katika maombi haya. Biblia inasema wazi katika kitabu cha waraka kwa Waebrania sura ya 4 na mstari wa 16. Anasema, basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. 7:25. Ibrania sura ya 7 mstari wa 25. Naye kwa sababu hii aweza kuwaokoa kabisa wao wamjiao Mungu kwa yeye, maana yu hai siku zote ili awaombee. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninakuja mbele zako ee Mungu, nikimleta mtazamaji, msikilizaji mchana wa leo katika jina la Yesu. Bariki mtu huyu anayenisikiliza, bariki mtu huyu, mfalme wa amani. Neema yako, uweza wako, nguvu zako, baraka zako zikae pamoja naye katika himizo hili la kwenda mbinguni. Baba, namweka mikononi mwako kila mmoja wetu atakayeangalia video hii katika jina la Yesu. Amani yako itawale, nguvu zako zitawale, uweza wako utawale, mamlaka yako itawale, ushindi wako utawale, neema zako zitawale. Namwombea Mungu kambariki mtu huyu mahali pale alipo, kazini kwake, kwenye gari, kwenye basi, kwenye ndege, mahali popote yupo, hospitalini, kwenye shida, kwenye tabu, kwenye raha, Mungu msaidie anapoangalia video hii. Mungu namweka mikononi mwako katika jina la Yesu Mwokozi wetu. Amina. Safari yetu ya kwenda mbinguni inahitaji maombi. Safari yetu ya kwenda mbinguni inahitaji maombi, kwa sababu maombi ya watakatifu ndiyo harufu ya impendezayo Mungu wetu. Maombi ya watakatifu. Kabla hatujaomba, kwanza ni kukaribia kiti cha rehema. Kabla ya kuomba, tunapaswa tukaribie kiti cha rehema, tukaribie kiti cha neema pia kwa ujasiri, na tupewe rehema. Rehema maana yake tupewe msaada. Rehema maana yake tutubu. Rehema maana yake tusamehewe. Rehema maana yake tubadilishwe, tusamehewe. Tuna midomo michafu au una midomo michafu, tuna midomo michafu, tuna tabia mbaya, tuna madhaifu mengi. Una madhaifu.